Mimi kama waziri ndani ya ofisi ya Rais, kwa sababu ndiye naye yatizama na kuyashughulikia mambo haya yote na kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kuyafanyia kazi, naomba nikuhakikishie kwamba tumefanya kazi kubwa, na kwa sababu unipe muda wa upendeleo niyaseme haya leo, na wenzangu pia tutashirikiana nao. Naona tuna viongozi wa dini, tuna viongozi kutoka kwenye chama kinachotawala, lakini naomba tu nivumilie kidogo niseme angalau kwa uchache ule ama wingi nitakaoona inafaa. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanyia kazi, tuko pamoja mratibu eh?
Karibu Mheshimiwa Waziri. Tuko pamoja Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Halo?
Tuko pamoja.
Naomba niendelee, naomba niendelee.
Karibu sana, endelea Mheshimiwa Waziri, karibu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanyia kazi nzuri ni pale ambapo vyama vya wafanyakazi kwenye Mei Mosi mwaka 2021 2022, Mei Mosi iliyopita iliyofanyika pale Mwanza, walimuomba sana kushusha viwango vya kodi ya mishahara, na Mheshimiwa Rais alikubali, aliridhia na alishusha 8. Maana yake ni nini, mratibu? Maana yake ni kwamba sisi ndani ya serikali baada ya kushushwa kwa kiwango cha kodi kwenye mshahara wa mtumishi wa umma, tayari serikali ilikuwa imesamehe fedha za Tanzania ambazo zilikuwa kwenye bajeti bilioni 14 milioni 178. Kwa kusamehe huko, ina maana kwamba fedha hizi zilirudi kujihusianisha na kujiambatanisha na mshahara wa mtumishi. Ulikuwa na ongezeko fulani kwa kusamehe hiyo kodi. Kwa hiyo ile disposable income ya mfanyakazi iliongezeka kwa sababu tu serikali ilikuwa imefanya maamuzi hayo muhimu sana kwa taifa, kwa watumishi wa umma ama kwa wafanyikazi. Lakini unakumbuka pia katika Mei Mosi ile kulikuwa na swala la bima ya afya, watumishi wa umma waliomba na watumishi wote kwa ujumla waliomba kwamba serikali iongeze umri wa wategemezi kutoka miaka 18 mpaka miaka 21. Mheshimiwa Rais alituagiza jambo hili ni lazima lipokelewe, akawakubalia watumishi na akatuambia tulisimamie na utekelezaji wake ufanyike. Kwa hiyo kutoka mwezi Mei 2021 mpaka mwezi Aprili 2022 watoto wa watumishi wa umma 65,353 waliweza kuhudumiwa na taasisi zetu za huduma ya afya nchini, na serikali iliwalipia watoto hawa fedha za Tanzania bilioni 3 bilioni 702.6. Kwa hiyo fedha hizi kama zingekuwa zimetoka kwenye mfuko wa mtumishi wa umma ingepunguza income yake, lakini kwa sababu serikali ilizitumia fedha hizo za kwake za serikali kuamua kuongeza ule umri na kulipia watoto hawa 65,000. Kwa hiyo unaona kabisa maslahi ya mtumishi kwa kweli yalikuwa pia katika eneo hilo la bima ya afya. Lakini mnakumbuka pia kwenye masuala ya mikopo ya elimu ya juu, Mei Mosi ile watumishi wafanyakazi walimuomba Rais aangalie ni namna gani anapunguza ile value retention fee kwenye mikopo ya watumishi wa umma, lakini pia na zile penalty ambazo zilikuwa zinatozwa kwenye mikopo ya elimu ya juu kwa watumishi wa umma. Na Mheshimiwa Rais aliridhia na akaondoa vitu hivyo, na tayari msamaha huo wote na kuondoa hiyo value retention fee kwa serikali, tulikuwa tumesamehe fedha za Tanzania zinazofikia thamani ya shilingi trilioni 1.1. Sasa kwa kufanya hivyo tu tayari hapo pia umemsaidia mtumishi wa umma angalau kubakia na maslahi yanayomwezesha kuendelea kustawi na kufanya mambo yake vizuri. Sasa labda tu nikwambie mratibu, kwa kitendo hicho mimi nimekuwa nikiwasiliana na watumishi wa umma na kuzungumza nao. Kuna baadhi, kwa mfano walinipa mfano, mmoja aliniambia kwamba yeye deni lake lilikuwa linavali kuishi kwa miaka 15 mpaka 20, lakini kwa maamuzi hayo ya Mheshimiwa Rais anasema madeni yao sasa yanarudi miaka 8 mpaka miaka 5.
Kwa hiyo ni unafuu mkubwa ukiacha mbali hiyo fedha ambayo serikali ilikuwa imeisamehe. Lakini kuna mtumishi mwingine aliniambia yeye alikuwa na deni la milioni 8, lakini baada ya hatua hizi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anayetembea kwenye maono haya na anayetekeleza ahadi zake na maono yake, mtumishi huyo aliniambia deni lake limetoka milioni 8 na sasa limefika milioni 3. Kwa hiyo unaona kwa kufanya hivyo tayari ile maslahi, package ya maslahi ya mtumishi imeendelea kulindwa kwa hatua za serikali ya awamu ya sita kwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais. Lakini lazima niseme eneo jingine, muomba twende taratibu kidogo. Ninataka twende taratibu kidogo kusudi tuelewane hatua kwa hatua nini ambacho kimefanyika. Mwaka 2020 2021, wakati tunatengeneza bajeti ya serikali, tuliweka bajeti ya kupandisha vyeo ama madaraja kwa watumishi ama nafasi 841 tuliwaweka kwenye bajeti, na tulitaraji kwamba watumishi hao wangepanda hayo madaraja kwa mwaka huo wa 2020-2021, lakini bahati mbaya sana zoezi hilo halikufanyika. Mheshimiwa Rais Samia, maombi ya watumishi Mei Mosi na katika vikao vingine tofauti akatuagiza akasema hapana, mwaka 2000 hizo 91,841 za madaraja na vyeo stahiki kwa watumishi, kwa kuwa havikufanyika, akaagiza kwamba anataka kazi hiyo ifanyike. Sasa kwa sababu zoezi lenyewe lilikuwa limesitishwa kwa muda wa kutosha, watumishi wengi walikuwa wako stranded kwenye kupanda vyeo na kupanda madaraja. Kwa hiyo mwaka 2021 2022 Mheshimiwa Rais akatuagiza tusimamie upandishaji wa madaraja. Kwa hiyo tulianza kazi hiyo ya kuhakikisha kwamba tunawatambua watumishi kwa kuzingatia stahiki ambao wamefikia nafasi ya kupanda madaraja, na tukatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwa kuanza hiyo kazi mara moja. Mratibu, ninaomba nitoe taarifa kwenye kikao hiki, badala ya kwenda na watumishi 91,841 tulishuti tukaenda mara mbili ya idadi hiyo, na Mheshimiwa Rais alisema tuende katika idadi kubwa ambayo itawafikia wengi, na hatimaye tuliwafikia watumishi 198,215. Kwa hiyo ile idadi ilidouble ile idadi ya bajeti ya mwaka 2021 2020 2021. Kazi ilifanyika mwaka 2021 2022, mwaka huu ambao tunaendelea nao, watumishi ilidouble, na serikali ilitumia bilioni 40 milioni 946.4 kwa mwezi kwa ajili ya watumishi hao, na kwa mwaka inatupelekea bilioni 491 na milioni 357.5. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani fedha hizi Mheshimiwa Rais ameridhia zitoke serikalini ziingie kwenye mikono ya watumishi, ziingie kwenye maslahi ya watumishi. Lakini mratibu, pamoja coordinator wangu, naomba tu muendelee kunivumilia kidogo, pamoja na kuwapandisha madaraja ya watumishi hao 198,215, bado kwenye bajeti ya mwaka 2021 2020 kupandisha madaraja watumishi wengine 92,619. Na hili ndugu zangu, naomba niwahakikishie, tumefanya hivyo kwa sababu kadhia ya upandaji wa madaraja ilikuwa kubwa na haki na stahiki za watumishi zilikuwa ziko nyuma kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakukuwa na jinsi, kwa kuzingatia hali ya uchumi, mapato ya ndani ya serikali, mazingira tulionayo, pamoja na vipaumbele hivi vingine vyote ambavyo tuna Mheshimiwa Rais yuko navyo vya kusaidia nchi isonge mbele, jambo hili la watumishi bado lilikuwa linatupa shida. Rasilimali watu ndio itakayolinda rasilimali fedha, itakayolinda rasilimali nyingine.
Kwa hiyo tulikuwa pia tisa na tulikuwa tumetenga bilioni 449 na milioni 27.6 kwa ajili ya kazi hiyo. Maelekezo ya Rais ni haya yafuatayo. Pamoja tumeanza hilo zoezi na tumefika vizuri, tumedabo 198,219. Mwezi huu wa tano tuendelee kutambua na kubaini watumishi wenye sifa hao 92,619. Ninaomba nitoe taarifa kwenye kikao hiki kwamba mpaka nilipofika tarehe 15 mwezi huu Mei mwaka 2022 tayari watumishi 31,577 kati ya hao 92,619 nimeshawaingiza na timu yangu kwenye mfumo wetu wa taarifa za utumishi na taarifa za mishahara ili waanze kusubiria mwezi huu wa tano kwa mishahara inayozingatia kada yao na daraja stahiki la walilopandishwa kwa kuzingatia ikama na bajeti tuliyojiwekea. Lakini tulikuwa na maelekezo mengine ya Mheshimiwa Rais katika kushughulika na hawa watumishi 92,619, tuzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, mwaka 2015 2016 serikali iliingia kwenye zoezi la usafishaji wa daftari ama data sheet ya watumishi wa umma nchini kwa kuwaondoa wale wenye vyeti feki, kwa kuondoa wale wasiokuwa na sifa za kimiundo ambao waliingia kwenye utumishi wa umma na kadha wa kadha. Wakati serikali inaingia kwenye zoezi hilo, mwaka huu 2015-16 kuna watumishi 67,248, baadhi yao walikuwa tayari wana barua mkononi za kupanda madaraja, baadhi yao walikuwa tayari wana sifa za kimuundo na sifa stahiki kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo ili wapande madaraja. Lakini bahati mbaya serikali ilipokuwa kwenye zoezi hilo ilisitisha mambo hayo. Kwa hiyo watumishi hao walikuwa wana hang, hawakuweza kuendelea na stahiki ya kupanda. Na wale niliowasema mwanzo ambao tulikuwa tumewapandisha wale 198,215 tulichomoa baadhi yao hawa ambao walikuwa wana hang kama 16,025 wakafanikiwa kupanda na wenzao. Lakini mpaka ninapozungumza leo tulikuwa na watumishi 51,219 hao ninaosema ambao walikuwa na sasa mpaka sasa ama wameachwa na wenzao kwenye madaraja, ama barua zao zilifutwa kipindi kile, ama wamepanda lakini hawako kwenye madaraja wanayostahiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuagiza ni lazima twende na zoezi la mseleleko, tuwaserereshe hawa wote waende wakafiti kwenye madaraja stahiki. Kama ni kuwazidi wale wanaotakiwa kuwazidi wakawazidi, kama ni kufanana na wenzao ambao hawafanani nao wamewaacha nyuma wakafanani nao, na mwisho wa siku sasa data sheet yetu iwe iko clean, na as tunavyoendelea sasa tuendelee kwa kufuata utaratibu na miongozo ambayo inatolewa. Sasa tulichokifanya, maagizo haya ya Mheshimiwa Rais tumeyatekeleza. Katika watumishi hawa 31,577 ambao mwezi huu Mei tumeshawaingiza kwenye mfumo wa mishahara na mfumo wa taarifa za watumishi, watumishi 999 ambao wanakaribia kustaafu na waliachwa kwenye upandishwaji wa madaraja huko nyuma kwa historia hiyo ya mwaka 2015 na 2016 wameshaingizwa kabisa kwenye mfumo ili kama watastahiki na stahiki zao kwenye taasisi nyingine zinazotoa haki na stahiki za watumishi wasiachwe. Na watumishi hao, watumishi 938 ni walimu, kwa sababu kundi moja ni wakada nyingine tofauti. Kwa hiyo tumetekeleza pia agizo hilo la Mheshimiwa Rais. Watakaobakia tutawasereresha kwenye bajeti ya serikali ya mwaka 2022 2023.
na bajeti hiyo ni bajeti yangu pale bungeni nilipokuwa nawasilisha makadirio ya bajeti ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Ninachoweza kusema hapa kwamba watumishi wawe watulivu, mama anajali, mama ameshatoa maelekezo. Kazi yangu na kazi ya watendaji wenzangu ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ni kusimamia kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda kama lilivyopangwa. Tunachokiomba hapa ni ushirikiano wa kutosha kupitia maafisa rasilimali watu katika kutenda haki, na nimeitisha kikao mwezi huu wa 5 mwishoni, nitakutana na maafisa rasilimali watu wote nchini kuhakikisha tunapeana miongozo, tunapeana maelekezo, na athari ya namna moja ama nyingine tusingependa itokee. Hatutaki uonevu, hatutaki visingizio vya kutokutekeleza mazoezi haya vizuri. Sasa kiufupi niseme mpaka sasa idadi ya watumishi ambao tumekwisha kuwapandisha madaraja na vyeo ni 229,792 ambao wanaigharimu serikali mpaka sasa mshahara kwa mwezi wanaigharimu serikali fedha ambayo serikali inaitoa ni bilioni 50 milioni 563.8 ili kuweza kukidhi madaraja haya ya watumishi. Hiyo ni kwa mwezi. Sasa kwa mwaka nadhani wote tukikaa tukatulia tukafanya hesabu tunaweza tukaipata hiyo bajeti ya hesabu ya watumishi hao. Eneo jingine mratibu ambalo limefanyika vizuri, nadhani ninaweza kuwa naelekea mwisho kwanza kwenye sehemu ya kwanza, lakini naomba mnivumilie kwa dakika chache kidogo, ni maeneo ya malimbikizo ya mishahara maarufu kama arrears. Eneo hili pia limefanyiwa kazi nzuri sana, na kazi iliyofanywa kwenye eneo hili imeweza kuwafikia watumishi wa kutosha. Mpaka sasa tumefikia watumishi 75,000 tulizozitumia kulipa haya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi hao ni bilioni 124 milioni 369.1, na hizi tayari zimeshaingia kwenye mifuko ya watumishi na zinapitia kwenye mfumo wetu wa taarifa za watumishi na taarifa za mishahara, mfumo ambao tumekwisha kuutengeneza na unafanya kazi nzuri. Na nilipokuwa nazungumzia ajira mpya hapo katikati nilisema kwa sasa hivi mfumo huo unatuwezesha sana kuutizama utumishi wa umma kwa ujumla wake na kuweza kufuatilia kila linaloendelea katika kila taasisi. Tunachotaka huko mbele kusiwe na ubabaishaji. Mfumo ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma utuwezeshe kuitizama tasnia ya utumishi wa umma nchi nzima na kila kinachoendelea, na hasa kwenye taarifa za watumishi na taarifa za mishahara na taarifa nyingine zinazohusu pia kufanya kazi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Alituagiza pia tuliangalia eneo la ubadilishaji wa kada maarufu kama recategorization. Hili eneo pia tumelifanyia kazi. Watumishi 21,204 wamebadilishiwa muundo wa kada zao na serikali imetumia bilioni 4 milioni 315.5 katika eneo hili, na kazi hiyo pia imefanyika na watumishi wanafahamu, hao waliobadilishiwa miundo wanajua, na tunaendelea nao vizuri. Mratibu, tumeanza zoezi muhimu sana kwenye nchi yetu la kufanya manpower. Endelea sasa hivi ni tatizo la utoshelevu wa watumishi katika maeneo mbalimbali. Kwenye eneo hili la utoshelevu wa watumishi kwenye maeneo mbalimbali lina mambo yake kidogo. Mheshimiwa Rais alituagiza tutengeneze mfumo wa kitehama, mfumo ambao utaichunguza sekta ya utumishi na utoshelevu wake nchi nzima, mtawanyiko na mgawanyo wake nchi nzima. Kwa sasa katika viwango vya utafiti uliofanywa na ofisi yetu na ufuatiliaji, na hasa kupitia huu mfumo ambao tunaendelea nao, utoshelevu kwa 50% mpaka 90%. Lakini mratibu na ndugu zangu ambao wote tuko kwenye mkutano huu leo, ziko taasisi utoshelevu ni zaidi ya 100%, lakini ni zaidi ya 100% kwa kuto kuzingatia mazingira halisi ya mgawanyo wa watumishi kwa kuendana na vigezo, miundo, miongozo ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna taasisi inaomba watumishi wa ziada, lakini kiuhalisia hawahitaji kupata watumishi wa ziada. Na tulishawahi kufanya tafiti kadha wa kadha, labda kuna majiji, kwa mfano kuna jiji moja walikuwa na wahasibu 113, wanaohitajika ni wahasibu 40, lakini waliomba wahasibu wa ziada. Sasa unaona mtu ana wahasibu 113, ana wahasibu 113, wanaohitajika ni 40, lakini ameshaleta maombi utumishi kwamba anahitaji wahasibu wengine wa ziada. Sasa ukiangalia tunaweza kuwa tunalia utoshelevu wa utumishi katika taasisi mbalimbali, lakini kihalisia bila huu mfumo unaweza ukajikuta unapeleka watumishi wa ziada kwenye maeneo ambayo watumishi hawahitajiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru. Mwaka 2021 2022 alitoa kibali ajira mpya za kuondoa hizo gaps za utoshelevu katika sekta mbalimbali ambazo ni za muhimu sana kama afya, elimu. Alitoa kibali cha ajira 4496 na tayari ajira 4092 zimekwisha kutolewa na watumishi hao tayari wako kwenye mfumo wa taarifa za utumishi na taarifa za mishahara. Na sasa hivi tumetangaza ajira nyingine 32,604 na mchakato unaendelea, ambazo zitaigharimu serikali fedha za Tanzania bilioni 26 milioni 786.01. Lakini tumeendelea pia kutoa ajira mbadala, na ninaposema ajira mbadala, ziko ajira ambazo labda zimebajetiwa kwenye bajeti, lakini watumishi labda wamestaafu, watumishi wamefariki, watumishi wameacha kazi na kesi nyingine za namna hiyo, lakini fedha ya mishahara yao iko kwenye bajeti. Kwa hiyo hapa tunachokifanya tunatengeneza ajira mbadala kwa kuzingatia, tumeshatoa pia ajira mbadala 3367. Kwa hiyo naomba niseme labda kwa hatua hii ya mwanzo kwamba kwa kweli tunamshukuru Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sekta hii ya utumishi na hasa kwenye utumishi wa umma. Labda niseme bodi inayoshughulika nayo ni bodi ya mishahara ya sekta ya umma. Utumishi unaoshughulika nao ni utumishi huu wa sekta ya umma, na kwa mujibu wa sheria ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu yenyewe ina mamlaka kwenye kwa watumishi ambao wako kwenye private sector na wana bodi pia ya kima cha chini kule private sector. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania na hasa Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais ana kiu moja tu kwa sasa, kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, weledi, maarifa, uzalendo, lakini kwa hiari. Si lazima mpaka tusukume. Kama yeye anajitoa hivyo, na sisi tuna kila sababu kuifia nchi yetu, kuitumikia nchi yetu na kujitoa kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Nikushukuru vigezo vyako katika mkutano huu wa leo. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora na Utumishi wa Umma. Umetufungua macho wengi. Nadhani wengi tulijikita zaidi kwenye kutazama asilimia 23.3, lakini kumbe mshahara, maslahi ya wafanyakazi yanaweza kawa yameboreshwa kwa kuangalia angles nyingine nyingi sana. Umezungumzia swala la umri wa utegemezi kuongezeka, ambayo hiyo ni sehemu pia kuongeza kipato kwa mtumishi wa umma. Umezungumzia misamaha ya kodi kwenye mishahara, umezungumzia bajeti ya kupandisha vyeo na madaraja ambao nadhani kuna wengi hapa pia wameguswa moja kwa moja.
Upandaji wa vyeo.